Mwenzio nshakuzimia, nasema jambo jambo mama, habari gani? Nzuri sana, ukiniacha ntaumia.
Mkali wa miondoko ya R&B nchini Tanzania, Steve R&B ameweka wazi kwa hivi sasa baada ya kukamilisha ratiba kadhaa za shughuli zake za kimuziki nje ya nchi, kwa sasa anajiandaa kwa ajili ya harusi yake ambayo itafanyika mapema mwezi ujao. Steve R&B ambaye shughuli yake ya harusi imecheleweshwa na ziara zake za nje ya nchi, pia amesema kuwa sambamba na mipango ya harusi tarehe 18 mwezi huu anatarajia kuwazawadia mashabiki wake ngoma mpya inayokwenda kwa jina la Pole Pole.
Mipango ipo na mwezi ujao I think itakuwa ni harusi yangu. Yeah, sure. Ndo kwanza nimerudi mjini kwa sababu nilikuwa kwenye tour Australia. Tarehe 18 inadondoka ngoma mpya, au sio? Kama kawaida. Ngoma inakwenda kwa jina Pole Pole. So mashabiki wa Steve R&B wakae tayari kwa ajili ya ngoma hiyo. Yani watapata burudani na mavideo na ngoma zingine zote ambazo wanazipenda kutoka kwa Steve R&B. So wakae tayari.
Rapper Professor J ambaye kwa muda sasa amekuwa akionekana katika majukwaa mbalimbali akiwa sambamba na msanii Don Coley ambaye ni mdogo wake wa damu, ameeleza E-Newz kuwa huu ni mpango wake maalum kwa ajili ya kumtengeneza na kumpa uzoefu rapper huyu mkali. Professor J amesema kuwa baada ya muda watu wataanza kumsikia Don Coley akifanya makamuzi yake akiwa amesimama peke yake baada ya kuiva vizuri kisanii.
Huyu ni mdogo wangu wa mwisho anaitwa Wilfred Aule. Don Coley ni mdogo wangu wa mwisho akitoka Professor Jay Simple X anapata Black Rhino alafu anapata Don Coley. Au sio? Ni kijana ambaye anafanya vizuri, ni kijana ambaye ameamua kufanya mziki. Kwa nampa marekebisho, nampa experience kwa kufanya matamasha. Nadhani watu wanaweza kuwa mashahidi ni kwamba ni mmoja kati ya vijana wanaofanya vizuri sana katika game sasa hivi. Nategemea baadaye nitamwacha peke yake ang'ate. Au sio? He's ready.
Bwana, watu wategemee vitu vizuri tu kutoka kwetu, kutoka kwa brother pia. Tumejipanga vizuri pia kufanya kazi nzuri sana na kuonesha mashabiki wetu kwamba huu ndo mwanzo, tutaendeleza zaidi hapa pia. Tony Colombi na brother kabisa. Much respect, much love you.
So lovely, so magnetic. You are magnetic. So lovely, so magnetic. You are magnetic. You're so lovely, you're so
Siku kadhaa baada ya msanii Bobi Wine kumsimamisha kazi aliyekuwa meneja wake Lawrence Labeja, wasanii Radio pamoja na Weasel wameamua kumchukua jamaa huyu na kumpa kazi ya kusimamia kazi zao. Radio na Weasel wamempa nafasi Lawrence, ambapo atakuwa akishirikiana na Chaga katika kazi hiyo. Kwa mujibu wa tetesi mpya, sababu za Labeja kutimuliwa kazi na Bobi Wine ni usimamiaji mbaya wa matumizi ya shilingi milioni 100 za Uganda ambazo zilitakiwa kuelekezwa kusaidia yatima kupitia Bobi Wine. Hey, Radio na Weasel, mtaweza mziki huu? Huyo ndio Lawrence.
JJ Jada, don't live in past au vipi bana? Yani kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mpya au vipi bana? Hala 5.
Yeah, unaangalia East Africa Television, mi Dominic Nyalifa katika Hala 5 yetu. Kuna brother ametokelezea amesema anaitwa Nazir Ambrose kutoka Tanga. Raha. Ninaangalia E-Newz Hala 5 na Dominic Nyalifa. Sema sana huko Tanga kunani pale Tanga. Brother mwingine kapigilia hapa na anapigilia msosi mzuri, bila shaka ni supu ya usia. It's me Dr. Hamza Gusa Unase from Sabasaba having fun right here. Hala 5 to my crew Smart Boys at Mtoni kwa Zizali and to all my roommates and students of Ujenzi Secondary School. Hala 5. Thank you brother. Kuna dogo mwingine anasema anaitwa Brian kutoka Songea. Na paima brother zangu wote Sabas Leonard na Kapilima. Songea mpo? Chezea Nyalifa inakuja huko. Okay, well check out our video Hala 5 for today. It's me Dominic Nyalifa. Have a great time. Keep on watching your station. That's EATV. We're rocking you.
Yeah, keep it up, East Africa TV, Nyalifa tunafanya yetu hapa Kinyamwezi nini, unaona? Tunatoa mashio nini ile sana tu yani. Tunatafuta promo. Tupe promo Nyalifa. Hala 5.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.